The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Karibu katika The Mboni Show nikiwa na mdhamini mkubwa kabisa ambaye ni PSPF. Leo nakuwa kama nimepooza, kama mpweke kwa sababu sina audience, lakini hii ndio nadhani tunamalizia malizia, by next week takuwa na audience kama kawaida ambavyo tumezoea. Basi leo katika The Mboni Show niko na wageni wangu na nitakuja kuambia ni wakina nani. Lakini nakwambia wewe shabiki wangu ambaye unapenda The Mboni Show na kama bado hujajiunga na PSPF, naomba basi kama uko hapa da, nitumie message kwenye namba yetu ya The Mboni Show, uniambie unapatikana wapi, uko wapi na namba yako ya simu na jina lako kamili ili tujue tunafanya nini. Na mambo mazuri nimewaandalia nyinyi watazamaji wangu wa The Mboni Show kwa wale ambao wanataka kujiunga na PSPF. Pia basi unaweza ukaniandikia email ambayo ni info@thembonishow.com au wale wa Instagram, wale wakari wa Instagram, unaweza ukanitumia direct message ukaniambia wewe ni nani, unapatikana wapi na namba yako ya simu, ili mradi tu uwe mtu wa hapa hapa Dar es Salaam. Leo katika Mboni Show nina watu ambao niko nao. Hii ni couple ambayo mke anaitwa Khadija na mume anaitwa Hamisi. Hawa ni wenzetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, lakini wao kidogo wana matatizo. Matatizo yao wote hawa wameoana, lakini wakiwa walemavu wa macho, wakiwa hawaoni. Basi nimeamua kuwaita ili tuongee nao changamoto, tujue tunaweza tukawasaidia nini. Najua kabisa wapenzi wa Mboni Show ni wapenzi ambao wana upendo. You never know, katika mazungumzo yetu ya leo Miss and Mrs hapa wanaweza wakapata kitu, wanaweza wakapata ofa, wanaweza wakapata kitu chochote ambacho wanaweza wakaendelea na maisha yao ya kila siku. Hamisi, mambo.
Rebeka.
Rebeka ni mwanamke bwana, ndo anaitika hivyo.
Poa.
Hamisi, acha mambo yako.
Rebeka mwanamke? Mwanamume bwana.
Kweli?
Sure.
Khadija, Rebeka ni mwanamke anaitikia mwanamume?
Be. Anaitikia mwanamume kidini zaidi, dini ya Kiislamu.
Okay. Karibuni katika The Mboni Show.
Yeah, asante sana.
Asante.
Hebu mwambie basi yule ambaye anakuangalia sasa hivi, Bwana Hamisi, wewe unafanya nini? Umetokea wapi?
Mimi naitwa Hamisi Omari Uchuro kama jinsi ambavyo uliweza kunitambulisha ndugu mtangazaji, na naishi kwa Alimaua.
Okay.
Ya, nipo na mke wangu huyu na Mwenyezi Mungu ametujalia watoto watatu.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na imani watoto wenu watakuwa wazuri kama wewe, manake Bi Khadija mashallah, mke wa mtume huyu. Mzuri mwenyewe mashallah.
Asante.
Umependeza sana sana sana. Nani amekuvalisha leo Khadija?
Leo gauni nimechagua mwenyewe kabatini, nimesukwa na wifi yangu na kunipamba pia amenipamba wifi yangu.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana. Hebu kila mtu aniambie kwa wakati wake. Hamisi, wewe ulizaliwa ukiwa huoni au kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukawa huoni?
Naam. Mimi sikuzaliwa sioni. Mimi nilizaliwa mzima kabisa na nikabahatika kwenda shule mpaka darasa la 4. Hapo ndio mitihani hii ikanitokea.
Ilikuwaje?
Na nilipata yani niliumwa baada ya kupata ajali ya kuangukiwa na mti. Ndio hapo nikaanza kuumwa kichwa, ndio kikapelekea mpaka matatizo ya macho kuja.
Mti ulikudondokea machoni au
Kichwani, kichwani.
Mti ulikudondokea kichwani.
Uliniangukia kichwani. Wakati nipo shule tumekaa na wenzangu katika mti. Sasa upepo kidogo ukaja ukatokea, tawi likaanguka kutoka juu kuja chini. Kwa bahati mbaya ndo likanipiga mimi kichwani.
Okay. Kwa hiyo ulivyo baada tu ya kupigwa ukawa hujaona saa hiyo hiyo au ilikuwaje?
Hapana, niliona ila maumivu ya kichwa ndo yalikuwa makubwa sana. Alafu nilitokea kupasuka. Nadhani hapo kama unaangalia sehemu ya jicho langu utaona kuna kovu fulani hapo. Ndio hapo matatizo yalianzia hapo.
Okay, kwa hiyo hukubahatika tena kuendelea na shule.
Kiukweli kwa kipindi kile nitoka nilivyoacha mwaka 96 sikuendelea na shule mpaka mwaka 2001. Ndipo hapo nilipoweza kupata watu tofauti tofauti walionishauri na kuniambia kwamba ipo shule, yani watu kama mimi wanasoma na wanakuwa na maendeleo. Kwa hiyo nilivyowaambia kwamba naombeni sasa mnionyeshe hii shule, wakanipeleka shule ya Uhuru hapo Kariakoo.
Ya Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru Mchanganyiko pale. Ndipo nilipoweza kupata elimu yangu. Nikaendelea na darasa langu lile lile nililoishia. Mpaka hapo nikaja nikafanya hitimisho mwaka 2005. Nilibahatika kufaulu. Lakini sasa kutokana na hali ngumu kwa kweli sikuweza kuendelea na shule.
Turudi kwa Bi Khadija. Na wewe tatizo lako lilikuwaje?
Mimi niliharibika macho nikiwa na umri wa miaka 2. Nilikuwa na kipele fulani hivi katika maeneo ya pua hapa. Kipele kidogodogo hivi kiliota kama kijipu uchungu fulani hivi. Kwa hiyo katika ile hali ya kile kipele kikawa kinanipelekea homa. Homa ilikuwa inachemka, homa kali. Kwa hiyo babu yangu, nilikuwa nakaa na babu yangu, mamangu muda mwingi alikuwa kazini. Alikuwa anafanya kazi urafiki. Kwa hiyo siku nyingine akawa analala huko huko kazini. Kwa hiyo kile kipele kiliota asubuhi yake, baada ya masaa kadhaa kipele kikaiva. Muda huo yani homa ikawa joto kali. Kwa hiyo babu yangu mzaa mama akasema ngoja nikamue hiki kipele, huenda labda itasaidia ili homa ipate kushuka. Kumbe vile alivyopasua kile kipele kikawa kimeungana na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ikapelekea matatizo ya macho. Pale pale macho yamevimba, yani mishipa ya macho hii ya ndani ikawa imeumuka, imetoka nje, inaning'inia. Hapo hapo watu wakastuka, kwanza kunikimbiza hospitali, walinipeleka Mwananyamala, Mwananyamala wakanipa transfer nielekee Muhimbili. Kufika Muhimbili, kabla hata sijapewa kitanda, macho yakawa yamebutuka kama mfano kama samaki hivi akiwa kwenye mafuta anakaangwa. Baada ya hapo daktari amemwita babu na bibi, akaambia kabla sijampa huduma yote mtoto wenu au mjukuu wenu, naomba tu nisikitike kuambia kwamba kuanzia sasa hatuweza kuona kwa sababu macho yamebutuka mbele yenu, mbele ya masikio yenu mnasikia, ina maana kwamba ndo mwisho. Kwa hiyo mishipa ilikuwa imeachia ya macho kutokana na ule ukamuzi wa kile kipele cha hapa. Hiyo ndo tatizo.
Hebu sasa niulize, Hamisi na Khadija mlikutana wapi?
Aanze kujibu Mr. au nijibu mimi?
Wanasema eti ladies first. Ehe, Khadija.
Mimi bwana nilikutana naye kwenye semina. Kulikuwa na semina fulani. Ilitokea katika ofisi zetu, tuna ofisi yetu ya chama hapo Kinondoni.
Kwa hiyo wewe Khadija unafanya kazi?
Mimi ni msanii.
Okay, unafanya nini?
Naimba.
Unaimba wapi?
Naimba Magomeni hapo, kuna kundi fulani inaitwa Super Shine. Naimba taarabu.
Super Shine unaimba taarabu. Na bwana na Mr mwenyewe umesema Mr na Mr naye?
Mimi nipo katika taasisi moja ambaye inahudumu watu wenye ulemavu inaitwa Trust, ambaye inafanya kazi Dar es Salaam na Bagamoyo. Niko pale katika kazi za kujitolea.
Okay.
Kuwahudumia watu wenye ulemavu wenzetu. Kwa kweli kwamba tunajitolea, hatuna mshahara, tuna posho tu.
Ehe, kwa hiyo ukasimama ukajitambulisha.
Nikajitambulisha. Baada ya hapo Mr akasikia ile sauti, akaona hata hii sauti mimi nitaitafuta kwa muda wangu.
Ehe.
Baada ya mafunzo kuna kuwaga na off time, muda wa chai. Kujua na vizuri bana, tambulisha nini vizuri, maana hapa kwenye kujitambulisha mtu akishasikia sauti tena imemnogea, baada ya chai vikombe vikombe vile anaanza kutafuta tafuta kwenye viti pale.
Okay. Hapo hapo. Kwa hiyo ile semina ilikuwa ni maalum kwa ajili ya nyinyi ambao hamuoni. Okay. Ehe.
Baada ya hapo tena Mr akaja akaanza kuniuliza, nilikusikia katika utambulisho.
Sasa hebu kwanza nataka kujua mwenyewe azungumze. Hamisi.
Naam.
Hebu niambie ukweli. Kwa hiyo wewe sauti tu.
Ya, unajua Mungu sisi Bwana ametuumba, unajua kila mwanadamu amempa uwezo wake. Kweli unaweza ukamwona na mtihani hapa, Lakini amempa njia nyingine ambayo ya kuweza kutambua mambo yake kwenda vizuri. Kiukweli kwamba nilimsikia anaongea na nilivutiwa. Na ni kitu ambacho kweli kilinisababisha mpaka nikasogea kwake na kuweza kuomba contract zake ambazo jinsi gani ambavyo nitakavyoweza kumpata. Na akanipatia. La zuri zaidi kwamba alipokuwa anaishi karibu sana na kwangu. Yeye yupo Tandale kwa Mtogole na mimi niko kwa Alimaua. Sipandi gari. Kwa miguu tu nafika. Alivyonipa direction kwamba nimepaelewa na mimi kule ni mwenyeji kabla nisijaribika macho. Mimi zamani nilikuwa naishi Tandale Mbuyuni.
Okay.
Nafikiri ninyi waandishi mnapaelewa vizuri. Naona mimi nilikuwa naishi Tandale Mbuyuni, baadaye nikawa nimehamia kwa Alimaua. Sasa nilipotoka kutoka Tandale Mbuyuni lazima nipite sehemu ya kwake, navuka daraja naingia kwa Alimaua. Basi ikawa ni simple kwamba nimejua nilivyotoka nyumbani, nilivyovuka daraja sikwenda mbali, nikasimama hapo hapo. Nikauliza nyumbani kwao na nikaonyeshwa. Basi nikafikishwa. Naona na kweli nikamkuta alikuwa anaishi na bibi yake ambaye sasa hivi amefariki. Ikawa nyepesi kwamba kuweza kumkomdhisi bibi nini nia yangu. Bibi akaniambia watu si unajua nini wanachokifanyaga? Hatuchukuani tu hivi hivi. Kafanya mambo. Basi kweli bwana, mimi kwenye nia pana njia.
Kabisa.
Ya, mimi nikaenda nikamtafuta mshenga wangu, nikampa barua yangu, ikafika, majibu yakarudi vizuri. Kwa kweli tulifanya tu ndoa moja ya kimya kimya. Sherehe ilikuja kufanyika kwa baadaye.
Okay, kabla kwanza usiende mbele sana nikuulize maswali.
Yeah.
Bibi alivyoona wewe una tatizo la kutokuona, alisema nini au familia pia nzima ya Bi Khadija walichukuliaje?
Kwa kweli kwa familia ya Bi Khadija naishukuru, haikuwa na kikwazo. Kwa sababu waliona ni kama vitu vya kawaida. Unajua kuna baadhi ya vitu, ndugu mtangazaji, yani jamii kama jamii inahitaji ielimishwe. Unaona, lakini nini maana kuelimishwa? Unajua kuna baadhi ya jamii nyingine haijawahi kuwa na matatizo kama haya toka utotoni, labda tu wanaishia kuwaona barabarani wakiwa wanatembea. Sasa kuna baadhi ya jamii nyingine zinakuwa tayari zimeshaelewa haya maswala toka utotoni, labda wanao ule ulemavu na yule jinsi wanavyokuwa naye katika maisha ya kawaida yenu, wanaelewa kwamba ulemavu sio tatizo. Lakini wengine bado wanaona kwamba ni tatizo kubwa. Sasa hapa katikati kiukweli inahitajika sana elimu kubwa ipatikane. Na kwa kupitia ninyi watangazaji wa television mnavyotoa haya maelezo mbalimbali ya watu wenye ulemavu, nashukuru kwamba jamii kubwa kwamba wanaweza wakapata kupanuka zaidi kimawazo na kuona kwamba haya mambo ni ya kawaida. Kwamba kiukweli familia yangu ndio ilikuwa na matatizo.
Na nilikuwa nataka kuuliza huko huko.
Kiukweli familia yangu mimi ndio ilikuwa na matatizo. Na ndugu zangu pamoja na mama yangu mzazi. Kiukweli kwamba waliweka pingamizi sana juu yangu na hawakunibariki juu ya swala la kuweza kumwoa Bi Khadija.
Hapo hapo. Sasa kwa nini wasikubariki na kwa nini wasipende wakati wewe ni mlemavu wa macho na Khadija ni mlemavu wa macho? Kwa nini?
Kitu wao walichodoubt kikubwa kwamba walikuwa wanahitaji nichukue mtu mwenye kuona ili tusaidiane. Hoja yao ilikuwa na msingi sana. Lakini hawakutaka kuangalia kujua kwamba kama mimi nilikuwa nina uwezo wa shughuli zangu kufanya, kwamba hata huyu pia anaweza kufanya. Wao walichokuwa wanaona kwamba atapikaje, atafuaje, chumba chake atakitengenezaje. Ni kitu ambacho huyu binti vyote hivyo vitu anavifanya, anapika, anafua, unaona? Kwamba ikaja shida, ujauzito, wakawa wanasema sasa tayari kashapata ujauzito, akijifungua atamsaidiaje mtoto? Unaona? Sasa baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, nikawaambia nyinyi mpeni maelekezo mtoto anavishwaje nini nepi, anaogeshwaje, basi yaliyobaki mwacheni mwenyewe anafanya. Walibisha sana. Lakini nikawaambia fanyeni, kweli wakamfundisha. Basi vyote kwamba mwenyewe akawa anavifanya na wenyewe sasa wakawa wanashangaa na baadaye wakaanza kumpenda. Kiukweli mpaka sasa hivi kwamba nashukuru Wanampenda mke wangu na mke wangu anawapenda na ndo anaowalea, kwa sababu sasa hivi mama mwenyewe ameshafariki, baba mwenyewe ameshafariki, wamebaki wale ndugu zangu na ni wadogo, na yeye huyu mke wangu ndo anayewalea mpaka sasa hivi.
Iliwachukua muda gani kukaa wewe na Khadija mpaka baadaye mkaja kuwa sasa, yani wazazi wako wakalikubali hilo swala?
Mimi niliforce, lakini kuforce kimapenzi, kwamba nilimpenda huyo binti na sikuweza kuona kwamba labda naweza nikawa na msichana mwingine atakayeweza kunivutia kuishi naye zaidi ya huyu.
Mashallah.
Fikra zangu kweli zilishaingiaga hapo yani.
Acha wewe.
Kwa hiyo sikuweza kusikia neno la mtu yeyote yule ambaye alioweza kuniambia nimwache. Kwanza kila aliyeniambia nimwache nilihisi kama hayapendi maisha yangu.
Jamani, kuna wanaume jamani. Hawa wanaume kama hawa wanapatikana wapi hawa? Hizi product za Hamisi jamani, eh? Maana director hapo kama nakuona, eh? Producer unaweza, eh? Kuna ule mwimbo mmoja na kukatisha, tutarudi, si unajua?
Ndio.
Wanakwambia chai na nani, kulia na kashata, unalia kidogo na kashata unakula watu watano.